Siku moja hivi tulikuwa na wajene mingi tu, tunajikuta tuko mu étranger, bakasema sisi tutengeneze groupe, tutengeneze kama association, ili ikitokea mtu anakufa basi ile michango tutakuwa tunafanya itasaidia basi kuzike kule kuinje ya batu, basafirishe maiti yako bakuzike kwenu kwa heshima. Sasa wakaniambia, nikasema mie niingie ku groupe, objectif moja tu ni ya kuzikana. Mimi siko kwa ile magrupe yenu. Lakini mkisema grupe ya kusema tusaidiane, mwenye anataka kufanya biashara tumpatie kapitali afanye biashara, mwenye anataka kufanya mariage tumfanyishe mariage ya bien, sawa, lakini hapana magrupe ya kuzikana. Kwa nini niishi niko natayarisha kifo changu? Badala ya kutayarisha kesho iliyo bora, nianze kutayarisha kukufa iliyo bora. Hakuna, mniache, mniache, mnisaidie wakati ningali hai. Siku nitakufa, Mungu atanizika jinsi alizikaka Musa kule. Jifunze kusaidia mtu wakati angali hai. Wewe unaweza kufia 10,000 shele yako pale, unaikufia kukikwembe na jirani yako iko pale, iko na shida, iko na shida, iko na kulilia, unasema sina, unafunga roho, alafu siku akikufa unatoa sasa useme mchango ya kwenda kumzika. Wewe ni mchawi. Mungu akukomboe leo kwa jina la Yesu Kristo. Mbona useme amen ya bien? Unajua maiti banatafutaka ipatie heshima, banaipatiaga heshima. Tunakusindikiza, tumpatie heshima zake za mwisho, aseme heshima za mwisho. Omba Mungu katika maisha yako heshima usipatake wakati biko naenda kuzika, sababu ile heshima haitakusaidia, hautaiona hata, hautaiona ile nyabiko la kusindikiza huko mule msanduku, alafu wanaenda kuzika na maheshima na maua na manani na hii mananjo manani hizi mafafare bana kusindikiza nazo. Hapana, lazima makupikie, makuwekee maua wakati ungali hai. Lazima mafafare zako zipigwe wakati ungali hai. Lazima heshima wakusaluti wakati ungali hai. Haleluya, haleluya. Yesu anasema, Yesu anatuahidi, anasema mkiniheshimu nitawaheshimisha. Haleluya. Usikubali kutoka mwi dunia hauyapigiwa mafafare, hapo haujaishi. Ile mafafare ya maziko haikusaidie. Unahitaji siku ya mariage yako mafafare zinapiga, acha sipike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unahitaji siku ya graduation yako, unamaliza masomo, tunakutupia maua ya felicitation. Hapana kusema twende tia maua kwa kaburi yako, achana na ile maua ya kaburi. Unahitaji maua wakati ungali hai. Naomba Bwana Yesu akuheshimishe wakati ungali hai, wakupandie maua wakati ungali hai, wakuwekee tapis rouge wakati ungali hai, wakuimbie nyimbo wakati ungali hai. Heshima zenye sitaona zinanisaidia nini? Mnaninunulia sanduku ya bei kali kwa nini? Mlishinda kuninunulia voiture leo, nikisha kufa mnanunua sanduku serikali ya $2000. Hapana, sihitaji mnizike, mnichome hata maiti yangu. Lakini wakati niko naishi, mniheshimishe. Acha Mungu akuheshimishe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hauhitaji maua siku ya kifo chako. Wewe dada mwenyewe uko hapa, niko na kutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba mariage yako lazima tukuwekee maua. Uvae gauni ya mweupe, uvae robe ya mweupe, uvae robe ya mweupe, tukuimbie anameremeta, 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 anameremeta. Yes. Wakati unapata promotion, Mungu anasema hey, ulikuwa civil, ulikuwa wa leo wanakunomea unakuwa ministre, tuna celebrate, tunafungua champagne, tunapika mabuli na mbiase. Ile ndo mapenzi ya Mungu. Uheshimiwe wakati ungali hai, upate vyako ungali hai, utembee na gari ya mzuri ungali hai, wakutembelee na cortege wakati uko hai. Haleluya. Kila mtu hapa langaje anakuwaga sina. Hii siku hali ni mbaya, hali ni mbaya. Hakuna mwenye hali nzuri. Hali ni mbaya, crise, tuko mkrize, crise haitaishaga. Hata Bill Gates ukimwambia atakwambia niko crise. Ni roho mbaya ya watu, unafiki wa watu. Ukikufa atapanda avyo ya kuja kuzika. Kwa nini ile tiketi ya ndege asingekusaidia nayo wakati unahitaji? Ile ndio huruma ya mwanadamu. Ni ya unafiki. Hata yule amekaa pembeni yako ana unafiki ndani yake, usimwamini sana. Jana hukumuelezea shida yako. Si ulimuelezea? Alifanya nini? Alifanya nini? Alikusaidia? Alienda ambia jirani, asema unaona fulani kanajiwazia akana hata kitu, akana hata kitu. Katakufa. Ukikufa mchango itapatikana. Alishindwa kukusaidia wakati unahitaji.
Mungu aturehemu sana. Haleluya. Tupendane, tusaidiane tukiwa bado tunaishi.